Hauwezi ukavuna mahali ambapo hujawekeza. Biblia inasema nawapenda wale wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Ina maana kumpenda Mungu sio shida, ila mtu ambaye anamuona Mungu kwenye huduma yake ni mtu anayemtafuta Mungu kwa bidii. Huwezi ukampata Mungu kama hauna bidii. Huwezi ukayaona mafanikio ya Mungu kama hauna bidii kwenye ufalme wa Mungu. Huwezi ukayaona. Lazima uwekeze. Uwekeze kwenye maarifa, uwekeze kwenye maombi, uwekeze kwenye mifungo. Watu wengi unakuta anawekeza sehemu moja. Kwa mfano Tanzania, ukiangalia Tanzania tuna wimbi kubwa la wahubiri wengi, wanahubiri kwa maarifa sana. Wana nondo nyingi sana kichwani. Lakini when it comes katika kudemonstrate kile ambacho wanakizungumza, kukizihirisha, ni wachache wanaozihirisha. Mathayo nyingi, wa Efeso nyingi, wakimletea kilema hawezi kupona. Wakileta mtu aliyevunjika mifupa haiwezi kunyoka. Muda mwingine tusilaumu watu ambao wanainuliwa. Nafikiri mtu anarudisha misukule waliokufa. Kwa nini watu wasiende kanisani kwake? Wewe unataka watu waje kwako kwa sababu ya kuhubiri Mathayo? Unataka watu waje kwako kwa ajili ya kusema Waefeso? Mungu hajatuita tuwe Wakristo wanyonge. Mungu ametuita Wakristo ambao tuna demonstrate power. Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Lakini maandiko yanasema ufalme wa Mungu haupo katika maneno, upo katika nguvu.